Ya mwana kondoo, kila neno baya lililotamkwa, kila neno baya lililotamkwa, iwe ni gizani, iwe ni sirini, iwe ni hadharani, neno lolote lililotamkwa kwa ajili ya kupiga huduma, kwa ajili ya kupiga watumishi, tunasimama kwenye ulimwengu wa roho, tunabatilisha, tunabatilisha. Omba, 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 haribu kila neno, futa kila neno, shambulia kila aina ya silaha zinazoelekezwa kwenye huduma, kwenye huduma, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa pa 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 ropo moshatata rakasata lirabashata, kwa damu ya mwana kondoo. Usimhukumu mtumishi mwenzako. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Tunahukumu wachawi, tunahukumu wakuu wa giza, tunahukumu majeshi ya pepo wabaya, tunapindua kazi zao, tunatawanya tawanya chochote ambacho wamekikusudia, chochote ambacho wamekipanga. Rapa pa pa pa, tunafuta, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Laba shatariabo orobosata, kila roho ya Sanbalati na Tobia kwa lengo la kuharibu huduma, kwa lengo la kudhoofisha huduma, tunalipua, tunalipua kwa damu ya mwana kondoo. Huduma iende mbele, huduma iende mbele. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Tunapindua. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika juu ya huduma ya Bwana ambayo itafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yetu katika hukumu, tunahukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lolote lililotamkwa, maneno ya kichawi, kwa damu ya mwana kondoo tunafuta, tunafuta, tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa pa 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 ripa shata, tunatamka maongezeko, tunatamka kwenda mbele. Ripa shandarabo landesh katalamando, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie tu Bwana kwa mikono yako, mshangilie Bwana kwa mikono yako. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Shalom, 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 shalom. Tukae. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Imetupasa tutumie muda ipasavyo, kwa sababu naona kumbe kuna wenzetu wanatufuatilia redioni, huwa wanamisi vitu wakati sisi tuna enjoy ndani ya nyumba. Wamelalamika, wanasema jamani, tunakatiwa hewani hewani wakati sisi tunamalizia. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, tunapenda na wenzetu wapate vitu vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunaanza mapema kabisa. Hili ni darasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuja njoo na daftari na kalamu. Vitu vinavyotolewa hapa ni vya muhimu sana kwenye maisha yako. Tumechoka kuwa na maombi yale ambayo hayamgusi popote shetani. Yaani kama unapiga tu makelele. Lazima uelewe unachokiomba ni nini na kwa nini unaomba. Bwana asifiwe. Ndicho kitu ambacho ninakifundisha, ya kwamba tunapoingia kwenye maombi hapa, nakupa tu kama utangulizi tu, ili hata ukiwa nyumbani kwako unaomba kwa kuelewa. Bwana asifiwe. Lazima tutoke stage moja kwenda stage nyingine. Mtoto siku zote aambiwi tu sema a, sema a, baba, baba. Unafika mahali unaanza kuomba mwenyewe. Maombi ya kukaririshwa inatosha. Lazima tuende level nyingine. Bwana asifiwe. Japokuwa watoto wanazidi kuzaliwa, hatutaacha yale maombi ya kusema sema baba, sema baba. Tunakwenda, tunakwenda. Lazima yawepo na maombi ya level nyingine. Unaomba huku unasikia Mungu anaongea na wewe. Lakini maombi ya kusema sema hivi, sema hivi, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana yale maombi ya kutumia zile shanga, alafu unaanza kuongea, umejikalilisha kichwani, unamruhusu Roho Mtakatifu saa ngapi aongee? Wakati unaomba ukijiachia mwenyewe, unapoomba kwa uhuru unasikia na Roho Mtakatifu anakupa. Mimi binafsi mara nyingi Mungu huwa anasema ninapokuwa kwenye maombi. Unapoomba kumbuka kwamba Mungu naye huwa anaongea.
Sio unapeleka, tunapeleka. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Umejaza masera yako tu, unampa, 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 unasema yes, Mungu anakwenda kujibu. Kuna saa nyingine anasema, unasema acha, usiombe hivyo. Kuna mtumishi mmoja akawa anamuomba Mungu, na Reinhard Bonnke akawa amekaa anaomba Mungu, Mungu naomba dola milioni 100, naomba dola milioni, naomba Mungu, naomba, naomba. Amekazana naomba milioni. Alikuwa anataka alipie chuo cha Biblia. Wanafunzi wamekuja lakini hela hamna za kuwalisha chakula. Anaomba, yuko anamlilia Mungu wako. Mungu akamwambia usiseme naomba dola milioni 100, sema naomba nafsi za watu milioni 100 ili waokolewe. Akashtuka, nini hii sauti inazungumza? Kumbe unapoomba Mungu anaongea na wewe, anakufundisha namna ya kuomba. Kuna wakati tunaomba vibaya. Sasa unapoomba ni mawasiliano.
Yes.
Bwana asifiwe. Unaita two way traffic. Mungu anaongea na wewe unaongea. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, Mungu huwa anasema. Na wakati mwingine majibu umeyapata hapo hapo, wewe unaenda kusubiri majibu nyumbani. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, Mungu naye huwa anaongea na wewe unaongea. Wakati mwingine unaomba vibaya, sasa unakuta Mungu anakurekebisha, usiombe namna hii. Na ni vizuri kuomba kwa neno. Bwana asifiwe. Kuomba ukisimamia neno. Ndio maana maombi yoyote ambayo hayana neno nyuma yake, na wengine unakuta bado unakuta naombea mtumishi, nataka nifunge na kuomba, lakini sina neno. Najua hao ni chekechea, unampa neno la kuanzia. Lakini ukikomaa, ukikua, unajua ninaomba kwa nini na ninasimama na kifungu gani. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maombi shetani akiyasikia anaelewa kwamba huyu mtu anamaanisha anachokisema. Unakuta mtu anaomba, analia mpaka na machozi, kumbe anakumbuka kwamba yani leo sijui itakuwaje hapa, yani sijui, yani ni machungu yake tu. Tunahitaji kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye kanisa tulilo nalo.
Amen.
Tusiwape nafasi watu au matatizo yetu, tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Yeye ndio atuongoze nini cha kuomba, namna gani ya kuomba. Jana tulikuwa tunaangalia kwamba tuna mkataba na Mungu wa kuitawala dunia. Huu mkataba tumepewa ya kwamba tuitawale dunia, sio yenyewe ndio ituendeshe. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia mambo mengi, dunia ndio inawaendesha watu, dunia ndio inawapelekesha watu, dunia ndio inakuamulia kwamba ufanye nini, ule chakula gani, uvae namna gani. Yaani maisha ndio yanakuendesha kwamba ukae namna hii, uishi namna hii, lakini sivyo hivyo. Tulitakiwa sisi ndio tuamue, leo nile nyama au nile dagaa au nile mboga za majani kwa afya ya macho yangu, au yani unaamua wewe. Bwana asifiwe. Sio unakula dagaa kama vile imeandikwa kula dagaa maisha yako yote. Hapana, tumepewa hivi vyote tule tunavyotaka, tuchague hiki tuwekewe hivi. Lakini sasa unakuta watu mpaka wanaandikiwa na madaktari, hakuna kula hiki, hakuna kula hiki. Hapana, hivyo sivyo Mungu alivyotukusudia. Sasa najua nimefundisha mambo magumu sana. Hako tunasema sasa inakuwaje? Jinsi ya kuitawala dunia kwa amri za mbinguni. Bwana asifiwe. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kuitawala dunia kwa amri za mbinguni au kwa kutumia mapenzi ya Mungu. Jana tulikuwa tunaona ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi tutawale. Nenda kaitawale na kuitiisha. Bwana asifiwe. Tunaifanya dunia itii. Bwana asifiwe. Iende kama jinsi Mungu alivyotukusudia. Mara nyingi narudi kitabu cha Mwanzo, pale ambapo tulianza kuchemka, mahali ambapo matatizo ndipo yalipotukuta.
Ukikumbuka wapi ulipoangukia ni rahisi kujua namna ya kwenda. Bwana asifiwe. Adamu alipoambiwa hakika utakufa, roho ndiyo ilikufa. Na kifo tunachokisema sio kama kifo tunachochukuaga kwamba mnaenda makaburini kuzika. Kifo kilikuwa ni kukosa mawasiliano na Mungu. Ndio maana ukikaa husikii chochote kutoka kwa Mungu ni hatari sana kwa Mkristo. Kifo ni kukosa mawasiliano na Mungu. Roho ilikufa, haikuwa na mawasiliano na Mungu. Binadamu alibaki na mwili wake. Kwa hiyo anguko halikuwa ni kwamba alianguka kutoka juu. Shetani ndio aliangushwa kutoka mbinguni akatupwa chini. Lakini mwanadamu alikosa mawasiliano na mbingu. Hilo ndio lilikuwa anguko la Adamu. Alikosa mamlaka. Alikosa yale mamlaka aliyotakiwa kuwa nayo hapa duniani. Sasa alipoyakosa yale mamlaka ndio linaitwa anguko. Ukisoma Mwanzo 2:17 anasema siku utakapokula hakika utakufa. Siku utakapokula hakika utakufa. Sasa alipokula kweli, wakati alikosa kutii neno la Mungu akaanguka. Yaani ni kwamba mtu alikuwa bosi, yeye ndio alikuwa anatawala, lakini mwajiri akamfanyia hila, yeye ndio amekuwa bosi, alafu mwajiri ndio amekuwa mwajiriwa. Ndio mapinduzi yaliyotokea kwenye bustani ya Eden. Badala ya mwanadamu kumdhibiti shetani, shetani sasa ndio akawa anamdhibiti mwanadamu. Na hayo maisha yakaendelea sana. Ndiyo hali ambayo tumeikuta duniani. Ndio maana Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Bwana asifiwe. Tukisoma katika Yohana 3:6, Yohana 3:6, Yesu alipokuwa anaongea na Niki. Mnamjua Niki wa kwenye Biblia? Bwana asifiwe. Maana watu wananiangalia, hebu niongee kwa lugha za mtaani. Yesu alipokuwa anaongea na Niki, Bwana asifiwe. Bwana alipokuwa anaongea na Nikodemu juu ya habari za kuzaliwa mara ya pili, akamwambia Nikodemu. Nikodemu akasema inawezekanaje mwanadamu kuingia kwenye tumbo la mama yake? Yesu akasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ninapoongea habari za ufalme wa mbinguni ni kwamba tumezaliwa mara ya pili. Tumezaliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa ninaposema habari za ufalme wa mbinguni, ninazungumzia habari za watu waliozaliwa mara ya pili, watu waliookoka, namna gani waishi. Bwana asifiwe. Sisi tumezaliwa mara ya pili. Ile roho iliyokosa mawasiliano na Mungu sasa imerejeshewa mawasiliano na Mungu. Sasa wewe uliyerejeshewa mawasiliano na Mungu au uliyeokoka, kuna namna unavyotakiwa kuishi hapa duniani. Wengi wako makanisani, unamuuliza umeokoka? Anasema mimi ni mtu wa kanisani. Yaani ninakutanaga na majibu ya ajabu sana. Naambia umeokoka? Mimi huwa nazungukaga zungukaga kwenye maombi. Yaani ni msaka miujiza. Lakini tunapoongea habari za ufalme wa mbinguni, naongea na watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Roho zao zimejiunganisha na Mungu. Hawa watu kuna namna ambavyo wanatakiwa kuishi hapa duniani. Ndipo ninakwambia ni siri za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kuna ufalme hapa duniani wa shetani na upo ufalme wa mbinguni ambao unatawala mbinguni, duniani na kuzimu. Lakini wa shetani una mipaka yake.
Sasa namna gani huyu mtu aliyepokea ufalme wa mbinguni anatakiwa kuishi hapa duniani, kuvuka ile mipaka ambayo shetani kwa kiufalme chake amekuzuia, namna gani uishi? Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiangalia katika Luka 24:49 tunaona Yesu anawaambia, kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Luka 24:49 anawasisitiza wanafunzi wake ya kwamba wakae mjini mpaka wavikwe uweza utokao juu. Hawakuruhusiwa kwenda kuhubiri mpaka wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bustani ya Edeni, Adam alipoteza nguvu za Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho. Lakini Adamu wa pili anawaambia kanisa, subirini, msitoke nje mpaka mmepokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Kaeni humu mjini. Yaani ni kwamba roho sasa inajikonekti na Mungu. Ukisoma katika Yohana 5:19 anasema amini amini. Kila jambo Yesu alilokuwa analifanya, Yohana 5:19, kila jambo ambalo Yesu alikuwa analifanya alikuwa anasikiliza kutoka kwa Baba. Bwana asifiwe. Baba alikuwa anasema na yeye anafanya hapa duniani. Ukisoma Yohana 8:28 mpaka 29 anasema ninayafanya haya yote kama Baba alivyonifundisha. Ndivyo Yesu alikuwa anaishi hapa duniani. Alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa Baba. Alisema sifanyi neno lolote ila ninalolisikia kutoka kwa Baba. Maombi yetu mengi yamekwama kwa sababu tumetumia sana akili zetu, tumetumia hali ngumu tunazopitia. Mazingira ndio yametusababisha tuombe nini badala ya kusikia Mungu anasema nini. Mathayo 18:18 mpaka 20 anazungumzia juu mahusiano kati ya mbingu na dunia. Ndiyo hapa nimekuambia jinsi gani tunaitawala dunia. Maombi ndiyo namna ya kuchukua mapenzi ya Mungu na kuyasababisha yatokee hapa duniani. Bwana asifiwe. Mathayo 18:18. Hebu tusome hilo andiko. Mathayo 18:18. Hili neno ndilo linalotupa mamlaka hapa duniani kufanya kitu. Mungu mapenzi yake hayawezi kutokea duniani kama wewe hujaomba. Mathayo 18:18. Neno linasema 18:18 anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa wengi hawajalielewa hili neno, wanafikiri tu wakipatana lolote watafanyiwa. Utasubiri sana na hutafanyiwa. Mkipatana katika mapenzi ya Mungu, msikie Bwana amesema. Kuna mtu Roho Mtakatifu akaongea naye ndani, akawashirikisha wenzake, tupatane tufanye jambo hili.
Alafu ndicho hicho kitu Mungu anakifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hafanyi chochote pasipo sisi kuomba. Lakini tuombe nini? Tuombe mapenzi ya Mungu. Tunapokuwa katika maombi, Mungu anafunua mapenzi yake. Anatufunulia anataka nini. Katika mazingira ulionayo, Mungu utasikia sauti yake akikwambia, hapa ninataka hivi. Hii huduma unavyoifanya nilitaka ufanye namna hii. Nilitaka ufanye namna hii. Sasa ukisikia matakwa ya Mungu, ingia kwenye maombi. Ukisikia ndani uhitaji wa Mungu, sio uhitaji wa kwako, uhitaji wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kitokee. Hawezi kukifanya kitokee pasipo wewe kuomba. Na sio maombi unasema kwa sababu Mungu atataka basi kitatokea tu. Mungu anaheshimu kanuni. Anaangalia hapa duniani hali ilivyo, anakusubiri wewe uanze kuhamasisha vile vitu ambavyo Mungu anavitaka, wewe uanze kuvifungua. Kufunga na kufungua ndio yanaitwa maombi. Sasa unapokuja kwenye maombi ni kwamba kuna vitu viko mbinguni ambavyo Mungu anataka viwepo duniani. Kuna jambo ambalo Mungu anataka litokee kwenye maisha yako. Alipokuleta hapa duniani kuna mambo anataka uyafanye. Lakini ulipofika hapa duniani ukamkuta mkuu mwingine wa ulimwengu huu ambaye amekufunga kwa namna mbalimbali. Wengine wamefungwa kwa waganga, wengine wachawi, wengine wakuu wa anga la mahali ulipo. Yaani kuna vifungo vya kila aina. Mkuu wa ulimwengu huu ambaye Yesu alisema hana kitu kwangu. Wewe uliyempokea Yesu sasa, kazi yako ni kusikiliza kutoka kwa Mungu. Mungu anataka vitu gani? Nipo hapa kazini, ni mambo gani Mungu anapenda yatokee? Mungu ataendelea kukufunulia mapenzi yake. Sasa hayo mapenzi yake ndio unasimama nayo katika maombi. Ndio anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa, mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana asifiwe. Tunapokusanyika mahali hapa na Mungu yupo. Tunapokusanyika na Mungu yupo katikati yetu. Mambo ya kutafuta uwepo wa Bwana, tuite uwepo wa Mungu. Yeye ameshatuambia mkikusanyika kwa jina langu, mkiwa na kusudi langu, Mungu yupo. Tuko hapa nyumbani tayari Mungu yupo. Sasa unachotaka ni kutafuta frequency kwamba Mungu upo, unataka tufanye nini? Ni kitu gani unataka tufanye mahali hapa? Kuna ajenda gani ambayo unayo kwa siku yangu ya leo? Kwa hiyo napenda kukuambia kwamba unapoenda mbele za Mungu ujue kwamba Mungu naye huwa anaongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kuamuru, lakini hiyo mamlaka inabidi ujue serikali kuu inasema nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ndio yanayompa Mungu ruhusa kutenda jambo katika maisha yako. Tunamuona Danieli alikaa. Ni kweli Mungu alikuwa anapenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa, lakini hawakujua mapenzi ya Mungu ni nini. Na hata walipoyajua, kila mtu alikuwa anasema mbona Mungu alisema, lakini hali inabaki kama ilivyo. Mungu alisema, mbona hali inabaki ilivyo. Mungu aliwaambia Waisraeli ikifika miaka 70 na watoa kwenye utumwa pale Babeli, na watoa. Sasa Danieli kwa kuvisoma vitabu, ndio maana penda kusoma Biblia. Penda kusoma Biblia uyajue mapenzi ya Mungu. Utajua Mungu anataka wewe uweje, wewe ni nani hapa duniani. Utajitambua wewe ni nani kwa kusoma Biblia.
Usijitambue wewe ni nani kwa historia ya wazazi wako walivyokuambia, au kwa jina ulilopewa, au unavyojulikana na bosi wako. Unaweza ukawa ni mhudumu tu wa kufagia ofisini, lakini siku mbingu zikikutambulisha who are you, utaishi kitofauti. Ikikutambulisha wewe ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu akutambulishe, ujue. Muulize tu Mungu, hivi mimi ni nani? Acha manafasi unaopewa na watu, acha watu wanapotoa. Mimi ni nani hata nifanye hivi? Mimi ni nani? Mbingu zinakujua. Tunaona yule Gideoni aliambiwa wewe ni shujaa. Kwa hiyo unapoendelea kusoma Biblia na kumtafakari Mungu, anaanza kukufunulia wewe ni nani. Nikikwambia mimi ni nani hapa kanisani, niliambiwa mwaka 1996 wakati gorofa hili ndio linachimbuliwa, wanachimba msingi. Kwa hiyo nipe cheo chochote, lakini mimi ninajua mbingu inanijua mimi ni nani. Bwana asifiwe. Uko sokoni pale Kilombero, lazima ujue kwenye hiyo eneo wewe ni nani, alafu uishi kama mbingu inavyokutambua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Uko kwenye ofisi, ujue umekaa pale ofisini wewe ni nani. Ofisi inaweza kusema tumekupromote, tumekudimote, tumefanya chochote kile. Hao ni wao. Lakini katika ufalme wa Mungu, Bwana asifiwe, lazima ujue nafasi yako ni nani. Esther akiwa ikulu alijisahau ni nani. Yeye alifikiri ni mke tu wa mfalme. Lakini ilipofika saa Mordekai akamwambia, wewe ulishinda wanawake wote ukaingizwa huko ikulu kwa sababu ya wakati kama huu. Kuna mahali Mungu amekuweka, kuna wakati wake. Sasa hivi hawakuelewi elewi. Wanashangaa huyu mtu mbona mtata mtata, iko siku atakuelewa. Cha msingi wewe mwenyewe ujielewe. Sasa unakuta mwingine yeye hajielewi na watu hawamuelewi, inafika ni kuchanganyikiwa. Anaona kwamba mimi basi kila mtu ananichukia. Watu ni ngumu sana kukuelewa, lakini ipo siku atakuelewa. Yesu mwenyewe hakueleweka. Yule akida mpaka sasa, kumbe alikuwa mwana wa Mungu. Wakati anaona tetemeko, mara giza, wengine watachelewa sana kukuelewa, lakini cha msingi we mwenyewe ujielewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wengi wapo kanisani wamejichokea, wamekata tamaa, wamechoka. Anapigwa vita, anasema jamani, mimi nina vita. Hujielewi ulichokibeba ndicho kinasababisha vita vyote hivyo uvipate. Natamani kila mtu ajielewe yeye ni nani na amekuja hapa duniani kwa kusudi gani. Kwa hiyo Danieli alipogundua kwa kusoma vitabu akaona hapa tunaonewa na shetani, akaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana anasema mkifungua chochote kitafunguliwa, mkifunga kitafungwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka 12:32 anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Baba amependa kuwapa ufalme. Mwambie mwenzako usiogope. Usiogope. Baba ameamua kukupa ufalme. Haijalishi wengine wanakuonaje, lakini Baba ameamua kukupa ufalme. Yeremia alisema mimi ni mtoto, nitakuwaje nabii? Yeye alijua manabii lazima awe na mindevu mirefu, anavaa koti la ajabu. Lakini Mungu akamwambia mimi ndio nitaweka maneno kinywani mwako. Ninapozungumzia habari ya kwamba sisi tumewekwa kutawala, usije ukajiangalia, mbona hata wenyekiti wa nani sina. Mungu ameamua kukupa ufalme. Hivyo hivyo ulivyo mdogo mdogo, katika kauchumi kako hako hako uliko nako, Mungu ameamua kukupa ufalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi wanaishi kama mwana mpotevu. Luka 15:19. Kuna kitu mwana mpotevu alisema. Cha kwanza alizingatia moyoni mwake, akasema nitarudi kwa baba.
Kurudi kwa Baba ni kuokoka. Bwana asifiwe. Kuja kwenye ufalme wa Mungu. Aliposema nitarudi kwa Baba, alipokuwa anarudi kwa Baba, shida yake, akili yake haikubadilika. Alimwogopa Baba kwamba nilimkosea sana, kwa hiyo sistahili kuitwa mwana wake. Alisema niwe mtumwa wa kawaida. Na ndivyo washirika wengi ni watumwa wa kawaida. Wanaenda mbele za Mungu kwa ajili ya chumvi na sukari, alafu wanarudi. Wakishazipata wanapozi huko. Mambo yakichanganyia anarudi tena, nimekuja tena. Huo ni sawasawa na utumwa na bosi wake. Lakini baba hakupenda uhusiano huo. Akasema najua nilikuzaa mimi, wewe ni mtoto wangu. Hakukubali yale maombi ya mtoto wake kwamba niwe mtumwa wa kawaida. Mungu anachoangalia ni mahusiano. Relationship yetu ikoje? Ni baba na mtoto wake. Njoo kwa Mungu kama mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Njoo kwa Mungu kama Mungu ndiyo baba yako. Yaani dunia yote iliumbwa kwa ajili yako. Alihangaikia mali, uchumi wote ili akuachie wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto anapokwenda kwa baba yake ana uhakika kwamba vyote hivi baba alikuwa anahangaika ili watoto wake waje wachukue hivi vitu. Lakini wewe mfanyakazi, hata uone bosi ana maroli 20 useme na mimi nataka moja kwa ajili ya umefanya kazi gani? Lakini mtoto anajua kwamba hivi vyote ni vya baba yangu. Ndivyo tukae duniani kwa mtazamo huo ya kwamba baba ametuweka hapa duniani sio ili tupate chumvi, sukari na nini, ili tuutawale ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Leo tutakwenda kumwambia Mungu, fungua ufahamu wangu. Fungua ufahamu wangu, nione mapenzi yako ni nini katika huu duniani. Bwana asifiwe. Fungua macho yangu. Na utakapoendelea kuomba, kuna vitu Mungu ataanza kuongea na wewe. Kuna vitu Mungu ataanza kukufunulia kwamba na hiki nilitaka wewe ukishughulikie, na hii biashara nilitaka wewe ushughulike, na jambo hili wewe ndio utatatua. Hii tatizo lililopo katika hiki kijiji, wewe ndio unao ufumbuzi. Hii ofisi inaongeza. Nakwambia kuna watu watagundua maprogramu ya ajabu. Kuna watu wataanzisha biashara ambazo zitakomesha matatizo yanayoendelea hapa duniani. Ukijua mbingu zinataka nini. Kuna watu watamiliki makampuni ambao watu shida tumekopi na kupesti. Tunaangalia mwenzetu anafanya nini na wewe unafanya kile kile. Hebu leo twende mbele za Bwana. Mungu ameamua kutupa ufalme sisi kundi dogo. Ameamua kutupa ufalme sisi watu wadogo. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana tugundue kitu ambacho Mungu ametuitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaamini kila mtu Mungu atasema naye leo amekuitia hapa duniani kwa ajili ya jambo gani?
Mungu mwenye nguvu,
Hallelujah.
Baba wa milele,
Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
yeah. Hakuna, yeah. Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, Baba wa milele,
hakuna, hey, wewe ndiwe unayetuwezesha hata sasa, hata sasa umetusaidia mkono wako,
Hapa duniani. Na nakwambia wachawi nao wanaomba kwenye miungu yao. Ndio maana wamefunga anga lako, ndio maana wamekufunga hivyo ulivyo. Wana mamlaka yao, lakini tunaye Mungu mwenye mamlaka kuliko wao. Usiwaache waendelee kufunga anga lako, usiwaache waendelee kufunga uchumi wako. Mungu amekupa funguo, ni kazi yako kuutumia. Hayo ndio yanaitwa maombi. Hayo ndio yanaitwa maombi. Ndio maana Yesu akasema ombeni wala msikate tamaa. Maombi ndio yatakutoa. Maombi sio kwa sababu tu ya mahitaji ulio nayo, lakini mbingu zinakutegemea. Mungu amekupa ufalme ili kwa kutumia huo ufalme utamke vitu duniani vitokee. Tenemekikomoza zamantotonomoziza zamakolobosha tatata. Wafalme, kazi yenu ni kufungulia vitu vya mbinguni. Mungu ameona vema kuwapa ufalme. Mungu ameona vema kukuweka hapo kwenye hiyo ofisi. Mungu ameona vema kukuweka kwenye hiyo eneo. Kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu havijakaa sawa. Mungu anakuonyesha mambo ya boma lako. Mungu anakuonyesha mambo ya kijiji. Mungu anakuonyesha mambo ya Tanzania. Anajua wewe ndiyo mmiliki katika hilo eneo. Fanya kitu, fanya kitu. Mungu amekuonyesha kwa kusudi maalum. Hiyo ndoto uliyoiota ina jambo inataka wewe usimame. Mungu anakutegemea wewe ili kufanya vitu. Mungu anataka kutumia wewe afanye vitu. Wewe huwezi bila Mungu, na Mungu hatafanya bila wewe. Nasema twende mbele za Bwana. Fungulia vile vya kufungua, funga vile vya kufunga, fungulia vya kufungulia. Nasema funga vya kufunga sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Rapakanazata donomokolobosente. Chochote ambacho Mungu amekufunulia, chochote ambacho Mungu amekuonyesha, ni tenda yako ya leo, ni tenda yako ya leo. Nasema chochote ambacho Mungu amekuonyesha juu ya kanisa, chochote ambacho Mungu amekuonyesha juu ya familia, chochote ambacho Mungu amekuonyesha, sio kwamba hawezi kufanya, lakini amekupa heshima kwa kupitia wewe yeye afanye, kwa kupitia wewe yeye afanye. Ndio maana ya kuwa na huo mwili. Mungu anataka muungane pamoja naye. Mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani, mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani. Hayo maono ulio nao yaona, usiwaze nina hela shilingi ngapi. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye atakaye supply, ndiye atakayetoa kwa ajili yako. Ujijue umeitwa kwa kusudi gani. Acha kuishi kama watu wanavyosema, acha kuishi kama jinsi ambavyo hali unayopitia iko. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, afungue macho yako, afungue macho yako uone sawa sawa. Rakaposoto zepetenikete zabramaritoto ondromonikote zamakeremende endrebesikunita zakamoko shentereza zopotonoko sekete nakapaka sekete rapamakasakata. Laiti Mungu angekufunulia kinachoendelea ndani ya kanisa, laiti Mungu angekufunulia kinachoendelea kwenye ndoa yako, laiti Mungu angekufunulia kinachoendelea hapo kazini, laiti Mungu angekufunulia. Sogea hivi. Laiti Mungu angekufunulia kinachoendelea ropokosekita, ungeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Usiombe kwa sababu ya hali unayopitia, kwa sababu ya maneno aliyokuambia. Angalia Mungu anataka afanye nini, angalia Mungu anataka afanye nini. Ropokosekita zopopokolinta rapata. Isikilize sauti ya Mungu uombe. Wengi wanaomba kwa kusikiliza sauti ya shetani. Anachoambiwa na shetani ndicho.
Anachokiomba. Nasema omba sawa sawa na Mungu anavyokuambia. Reposata rapapakasa, ikatae hiyo hofu, ikatae, ikatae hiyo hofu, ikatae rakapasata zopromokorite enderemete nobo zomokotendikata. Kuna watu wamefunuliwa vitu hawaombi kwa sababu wanaiangalia hali walio nayo. Kuna watu Mungu amewafunulia hawaombi kwa ajili ya kanisa, eti wanasema mchungaji atasemaje? Nasema wewe umewekwa kwa ajili ya kusudi. Wewe mbingu imetulia inakuangalia wewe, ndio maana ukaletewa huo ufunuo. Omba, omba kwa jina la Yesu. Rikapokosa. Hivyo ndivyo tunavyotawala dunia, hivyo ndivyo tunavyotawala ulimwengu, hivyo ndivyo tunavyotawala. Usisubiri mpaka upewe maiki hapa. Nasema huko huko uliko chumbani kwako, hapo hapo mahali ulipo, unaweza ukabadili mazingira ya kanisa. Una uwezo wa kubadili hali halisi ya uchumi wa nchi. Rikapoko sete rapa makasite endrebetene zizo ozobotonoko shindereza zamatonoboko teneza nokobokosete andarabasata zopokolita andrebetenisa zomokotenisa yepepepepepepepe robokosekete. Usiogope enyi kundi dogo, Mungu ameona vema kuwapa ufalme. Usiogope enyi kundi dogo, Mungu ameona vema kuwapa ufalme. Mungu ameona vema, Mungu ameona vema, Mungu ameona vema kupitia wewe nchi ibadilike. Mungu ameona vema kupitia wewe kanisa libadilike. Mungu ameona vema kukupa hayo maono. Mungu ameona vema. Simama kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako. Hiyo ofisi itapona, hiyo nchi itapona, hiyo biashara itapona, watoto wako watapona, boma litaokolewa. Andaramandorosa zepremeketenikolobokotenikatatata rivosotonobozo. Mungu mwenye nguvu, rapatanas shendereves ondorobokolelelialama
Baba wa milele,
yamandorobosete.
hakuna Mungu kama wewe,
Jesus. Ramandorobos
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
limondorobos Yesu.
hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna wewe ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe unayetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, niingie kwenye ufalme wako, niwe mwana wako kuanzia sasa. Amen. Shangilie Bwana. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Asante kwa yale yote unayoyatenda. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Endelea kulifunua neno lako kwa watoto wako. Bariki hata matoleo yao waliokuja nayo hapa Bwana. Bariki Mungu kila mmoja kile anachotoa. Bariki hata waliofika hapa. Mungu wape neema. Fungua mapenzi yako kwenye maisha yao. Wafunulie unataka nini, na wakasimame kwa ujasiri kuendelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tawanyika na watoto wako, tembea nao popote pale, kila mmoja akajue mahali alipo Mungu anataka afanye nini, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Wenye mahitaji binafsi mnakaribishwa hapa, unaweza ukaendelea kumtolea Mungu sadaka.